Shoga yangu, mbona upokee simu?
Ni namba mpya, mimi waga sipokei.
Wewe, mbona kama namba ya mume wangu?
We.
Pokea.
Halo?
Mambo, mimi ndo yule jamaa wa library uliyenipa namba muda ule.
Oh, niambie.
Mi nimekuelewa. Unajua kiukweli nimetokea kukupenda sana, ila sikutaka kukubali muda ule kwa sababu kulikuwa na mbea pale.
Mbea kivipi jamani? Wewe si uliniambia una mke?
Ndiyo, nilikwambia hivyo kwa sababu kuna jamaa alikuwa pale. Yule ni kaka wa mke wangu, kwa hiyo nisingeweza kukukubalia pale mbele ya shemeji yangu. Ila kiukweli mimi moyo wangu umekuelewa dhahiri kabisa.
Lakini si ni kweli una mke wewe?
Ya, na ila simpendi kihivyo kama jinsi ambavyo moyo wangu umetokea kukupenda wewe. Kwanza hakuzidi uzuri, mtoto na macho angavu kama mbalamwezi inayochomoza alfajiri.
Jamani, kwani mkeo hana?
Ah, atoe wapi? Ana macho kama mvuta bangi. Kwanza wewe licha ya macho tu, hata ako kapua kako kamechongoka vizuri kama Msomali. Ila huyo mke wangu sasa ana lipoli kubwa kama embe tanga. Yaani hiyo pua yako wewe inaingia mara tatu kwake.
Ila kama una mke, kwa nini usingetulia na mkeo jamani?
Unajua huwezi kula maharage kila siku, lazima ubadilishe. Siku nyingine unakula nyama. Kwa hiyo mke wangu mmoja tu huyo anachosha bana, unajua.
Jamani, haya mimi nimekubali.
Sawa mpenzi, nakaribia kufika nyumbani hapa, nitakupigia kesho tuzungumze uzuri. Na kama utakuwa na muda tukutane guest house tufahamiane vizuri.
Sawa.